So those meetings are paid up meetings. William Ruto cannot hold a meeting that is organic in the mountain. He has to pay people. Na mimi ndio nime-encourage watu wetu, vile hii pesa imeibiwa, mkikosa kukula itakuliwa na wengine, hakuna hasara mtaenda kuikula. Lakini nimeambia watu hiyo pesa iko na laana, iko na damu ya Gen Z, ingine ni ya wagonjwa wa Kenya National Hospital. So tumekubaliana na watu pale mlimani, hiyo pesa usipeleke nyumbani, usilipe nayo school fees, usinunue mbuzi. Hiyo pesa inakuliwa tu hapo sokoni, watu wakule, wakunywe maji, pombe, nini. Jana Murang'a imetumika karibu 50 million mpaka change imekosekana. Ilikuwa kila mtu ako na 1,000 moja. Sasa muuzaji wa baa anasema, na unajua hakuna uitishe vitu inatoshana na 1,000. So pale mlimani ni mambo ya biashara. Huyu Kasongo ananyolewa na Wakikuyu. Wakikuyu wanasema huwezi zika ndovu na pembe, lazima ung'oe pembe ndio uzike ndovu. The issue of William Ruto and the mountain and indeed the rest of Kenya is finished. We were here, tumepitia pale Voi one time, tumepita pale Samburu, Mazera, Ukunda, Magarini, Likoni, everybody one time. In fact, kibarua iko kwetu, wanatuambia mtoe mtu moja. Hatutaki kujua ni nani atakuwa rais, lakini tunajua ni nani hatakuwa. So kazi iko kwetu hapa viongozi. We are the people who can let the people of Kenya down. So the issue of Ruto at the mountain is not an issue. Wacha aendelee, akitafuta pesa ingine arudi. Jana amesaidia watu ya Murang'a, na muomba akipata nafasi akuje pale Nyeri. Watu huko wanamhitaji wapate kitu ya kukula. Akipata, akifanikiwa tena akuje Kirinyaga.